Wewe unajisikiaje kwanza?
Wewe unajionaje?
Eh?
Eh.
Wewe unajisikiaje nakuuliza?
Wewe unajisikiaje?
Ambayo mimi.
Nani? Nakuja.
Kwa ukajua bado kutukimbia siku zote sitakupata. Eh? Oya we. Sikia ni. Siku zile nimekukimbiza ukajifahamu mjanja ukakimbia au vipi? Sasa sikia ni mimi nakuchana kweli, na hapa leo mimi sija kiustaarabu ndio. Mimi nimekuja kishari. Geto umekuja, shoja nipe hela yangu muondoka nayo. Sasa sikia sasa, mimi sitaki neno jingine lolote kuongea na wewe. Mimi nipe hela yangu. Bila hivyo nakuvuruga yani hapo wewe tuamini sawa? Unajiita MWAJUMA Kidole, mimi naitwa Mgaigai, nishawagaigai watu wengi sana huko. Sawa, sitaki maelezo na wewe. Nipe hela yangu nipite hivi. Bila hivyo utaumia. Oh, asinitumbulie macho ni hela yangu, eh? Wewe vipi wewe? Umezurura huko, kafikiri labda wewe utatukimbia. Angalia sasa huyo mchizi mwenyewe aliokuwa kama ulikuwa unajua mchizi mimi mwanangu ile ile. Yaani ndio hivyo nakupanga kweli. Nipe hela yangu. Usiponipe hela yangu yani wewe leo wewe nitakachokufanya wewe. Maturubai hapa lazima yawepo. Ni hela yangu. Usiniangalie, nipe hela yangu babu, wewe vipi eh? Unakujaje geto nipe show afu hela yangu unaondoka nayo? Unajua mimi napataje hela? Mimi napata hela kwa ugumu wewe. Sawa, mimi natafuta hela kwa ugumu. Ni hela yangu wewe.
Subiri basi mimi nitakuja. Afu unakuja kuja hapo unajua kama sasa hivi nimeolewa. Utakuja kuniharibia ndoa yangu bwana wewe. Majirani wenyewe hapa sasa hivi niwaambia kama nini? Wewe unataka mimi hapa majirani wakuone hapa mume wangu arudi aanze wamwambie huyu bwana hapa kuna mtu kaja amechenchana. Mimi sipendi tabia mbovu bwana. Sasa hivi zangu tunafanya ushetani na muda mwingine tunapumzika. Nimeokoka mimi sasa hivi binti wa Kiislamu. Kwanza nilikuwa na uso wangu ndani wataka nswali. Wewe unakuja kuniharibia tu hapa. Mambo gani unakuja kuharibiana lakini? Shilingi ngapi unanidai mimi? Vijela vyenyewe vya mchongo ukapigwa na pikipiki huko upepo kupulize vumbi ubugia upatizo bukubuku zako usinichanganye. Mtu mwenyewe upatie hela mpaka ukaliwe nyuma. Alafu unakuja kunizubaisha. Ah, usinichanganye kwa hela yako nishakwambia nitakupa. Na utulie, muone kwanza hiyo miuso. Mtu mwenyewe mfupi alafu unakuja unanichanganya mimi. Hasa thamani yako. Mtu unakaliwa kaliwa kila siku anataka uje unikalie na mimi. Tiai. Ila jamani samahani. Ila wewe unaliwa nyuma rafiki yangu. Ila sikie sio mbaya. Mimi nitakuja baadaye tutamalizana. Nitakuja kukupa laini mbili. Nitatafuta na tatu ilipo.
Sikia sasa. Ado. Laini mbili. Sawa Mwajuma. Mimi nakujua wewe. Siku zote tunaniambia hivyo hivyo nakuja short time mwisho wa siku umekimbia na hela yangu umechukua. Umeniacha mtupu. Nilikuwa tu na geto langu na mifuko. Hata maji ya kunywa nilikuwa sina. Nikaanza kukimbiza tena nimekukosa kwa jirani ameninyima maji. Kwa hiyo mimi nachokuomba tena ukija Mwajuma kweli na mbili. Sasa tena nakuja kama siku zote za kukimbiza tena, hasa unifanyie hivyo mwenzako. Mimi kipo hapa. Na hapa nyewe unavyoniona hapa hata sasa hivi nataka twende baridi barafu.
Nenda basi na wewe. Si unajua mume wangu mzee midaki ya kurudi. Utakuja kuniharibia bwana. Ndoa yangu naipenda. Ndio kwanza nimeolewa mtoto bado mbichi na mume wangu ananipenda. Kwa hiyo aka sitaki wewe mtu mmoja uje uniharibie ndoa yangu, sitaki. Mume wangu ana kazi, anakaa kwenye viti vya kuzunguka. Akizunguka nakutana na nini zile za wazungu. Nini sijui zinatoa hewa safi. Nini eksisi eksili. Hela yangu. Sio kama nimechela mboga. Kwa hiyo ndio hivi nitakuja baadaye tumalizane. Kama si baadaye basi kesho. Nitamtime mume wangu akitoka tu mimi nakuja hapa tunamalizana laini mbili chap.
Sasa sikia sasa. Kama kweli kinipa laini mbili, mimi leo yenyewe nimekusamea. Kama si laini mbili kweli. Wewe chukua. Na ukija nikwambie, umeona pale ulipochukua kwenye doo ulisahau. Kwa huku pembeni pia kuna doo na ikaga chenji chenji zile zinasaidiaga kweli zile na zile unaondoka nazo. Eh.
Hapo nyuma ya kitanda kuna shilingi ngapi kusemea? Maana mimi naye napenda maokoto. Alafu sasa nichukue hela baadaye uje unisumbue sumbue hapa sitaki. Ah, poa basi baadaye.
Wewe Mwajuma, nitakung'ata kidole cha tatu sasa.
Sijali bwana. Sijali bwana.
Mwajuma.
Bye.
Kama nazi nishavunja sana, kama uchawi nishafanya sana, wewe mwanao bado hajarudi.
Kwani wewe vipi? Mbona unapenda sana kunitafuta? Unapenda chokonyo chokonyo kunichokonyoa kulikoni?
Nikuchokonyoa ili iweje? Wewe mwenyewe si ndio uniita mchawi na kurogea mwanao ili asiolewe?
Ungemuona kama angekuwa amesharudi.
Na atarudi tu. Asirudi ana nini? Labda kama sio mimi. Hivi unanijua? Au unanisikia?
Nakwambia mwanangu hawezi akarudi.
Nakwambia kurudi atarudi, usinitambie na Nanjilinji wala Mtwara. Kurudi atarudi.
Harudi.
Atarudi. Kwa nini asirudi? Yeye nani? Kawa nani kwanza?
Afu wewe mama wewe.
Unasemaje?
Watoto. Hivyo unajisikiaje kwanza?
Wewe unajionaje?
Eh?
Wewe unajisikiaje?
Wewe unajisikiaje nakuuliza? Jamani mimi naua.
Wewe. Afu wewe. Shida nini?
Kazidi sana huyu mama. Mwangalie kwanza.
Kazini nini? Urefu mfupi?
Kavimba ka kiboko.
Takuja kukuchakaza, umesikia?
Afu kelele.
Kumchakaze nani?
Sijui nazi, sijui nini, sijui nini. Sikiza nikwambie, siku nikija kukamata kwenye mkono wangu na kukafini na kuzibua. Umeelewa kuzibuliwa wewe? Maana yake unakuja tu hapo ngwale kwa haraka kwa mimi kwamba nipo kisimani nani? Unanifuatilia mpaka kisimani? Ili uje unichokoze, unanijua mimi ni nani? Eh? Au unaniona tunatembea mtaani? Nakuuliza wewe mbuzi mmoja usiokuwa na mkia, shenzi mmoja wewe. Nitakuja kukamata nikukanyage kanyaga wewe kenge mmoja wewe. Umenielewa? Mwangalie choko mkubwa wewe. Nitakukanyaga sasa hivi tena usinipandishie kidari chako.
Hivi huyu mama eti nitakukafini. Ushakafini wangapi? Njoo na idadi ya watu ulio wakafini ndio utanikafini mimi. Unakafini, mwangalie kwanza. La, una hata haya.
Kila siku nikija kisimani mmevimbiana. Leo mnagombana. Mnagombana nini hapa kisimani? Nyie mnajua miuko ya kisima nyie? Wewe umesikia? Tabia ya kusema unazidi unazidi. Anazidi nini? Urefu mfupi. Alafu nimesikia unasema umevunja nazi. Unavunja nazi ili mtoto mwenzako asiolewe. Hii miiko ya wapi mnaleta kwetu? Kijiji hiki hataki kusikia kitu kama hicho. Umesikia? Hapa kisimani marufuku mwanamke yote kugombana hapa. Sije tukakuta damu hapa. Umesikia? Haitakiwi hivyo hapa kijijini kwetu, hatutaki hivyo. Umesikia lakini? Sitaki kusikia. Alafu wewe tabia ya kuvimba wakati naongea. Shusha huo uso wako. Umenielewa? Nisikie tena mnagombania hapa kisimani. Umesikia? Na kama vipi nitafuatilia kwenu. Nitaambia wanaume zenu. Marufuku wanaume ndo aje achote hapa kama hamnijui vizuri mimi. Nitaacha kutoka maji hapa wachote wanaume zenu nyie.
Hivi kweli wewe unajielewa wewe? Unajitambua unachokifanya au unachokiongea? Sasa ninachokwambia kunikafini uwezi na uwezi kunifanya chochote, ndio ninachokwambia. We nani ili unikafini? Kwani una nini kwanza? Una cha kunifanya? Kama mwanamke kweli njoo. Maneno matupu tu, una lolote? Muangalie kwanza. Nyoo! Mbwa, mbwa, mbwa unamjua wewe? Mkia, mkia, mkia unaujua wewe? Mkia unao na lala nao uko ndani, sio mimi. Mpumbavu mmoja wewe. Kama unaweza njoo.
Unasemaje wewe?
Ndio nishasema.
Tena kurudie.
Nisirudie ili iweje?
Huu mkitabu uchungwe dawa.
Hata wewe.
Nyau wewe.
Mpaka wewe.
Nimesema hivi, nyamaza. Kwani hamna wakubwa kwani? Kwani hamna wakubwa?
Watu wengine kutafuta siku tu.
Muangalie kwanza. Muone vile.
Kazi kuchafua mtaa kila siku, ugomvi nyie kila siku,
Na nakutafuta.
Ovyo.
ugomvi wa kila siku nyie, ugomvi wa wana alivyo. Sitaki kusikia tena. Kila siku mtaa kelele. Kuchaiana watoto. Mbona nyie mmeolewa? Alafu wewe hivi unajiamini nini mwanangu? Wewe maana jitu lile lilivyojaa lile. Faru kama ile unakuvaa mwanangu, ujipendi. Angalia sana. Ingekosoa mimi kufika hapa leo, mimi ningekuta ungevunja vunja wewe. Nishukuru mimi nimefika hapa. Jiangalia sana. Sirudie tabia, umesikia? Angalia kugombana naye. Vitu vingine vikubwa hivyo. Unaonaje kala? Kali sio shika la nini? Hata hiyo dona imezidi. Ka.
Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Mwalimu wa maths alinichapa kisa hisabati. Leo nina ndinga nauliza yeye yuko wapi? Yupo shuleni anakula vumbi la chaki. Maisha yamebadilika, sisemi unafiki. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi?
Oya.
Hapa ni wapi? Hapa ni wapi?
Odi hapa.
Hapa ni wapi? Kule shuleni nilichapwa kisa Montesi. Alisema mpiga kelele, yeye yuko wapi? Yuko mjini anauza keki pale Mafyati.
Wewe sogea, sogea.
Maisha yamebadilika.
Wewe unanichukuliaje? Wewe unanichukuliaje? Wewe unakuja geto alafu unanikimbia, unasaula, unanichukulia kidogo dogo ndani, alafu unanichukulia madudu yote. Ulikuwa unategemea mimi niishi maisha gani baadaye kumove on? Tuanze tukamalizane. Kubaweki zako unavyonicheki unanipandisha masimba ndakufyonza wewe kidole.
Tafadhali baba, nakuomba, mwenzio mume wangu yuko ndani. Eh? Akisikia maneno akitoka nje mimi nitajitetea kitu gani? Afu nishamwambia mume wangu mimi ni mtakatifu na mambo yote tayari nishaacha maovu yote. Mume wangu sasa hivi ananiswalisha mimi, afu unakuja unaongea tu mambo kibao. Akitoka mume wangu hapa akisikia maneno itakuwaje? Nakuomba baba, tafadhali. Tafadhali niko chini ya miguu yako mimi eh. Nakuomba naomba uondoke kidogo tafadhali, nakuomba.
Unaniambia nini wewe? Swala la wewe umeolewa hilo sielewi. Umeona? Tena kama ungekuwa unajali na ungekuwa unajali pesa zangu ambazo nazitoa, ungekuwa okay kuniruhusu mimi nije kwenye harusi yako nile hata ya mapochopocho, afu sisi tuendelee kula kimya kimya na jamaa. Sasa wewe unanipangia masharti magumu, unanielekeza ujinga huo.
Sawa sawa, najua ndio nilichukua lako, lakini tutamalizana baadaye. Naomba uende, mimi nitakufuata nyuma. Sasa hivi mume wangu yupo, basi najua mida sio mrefu nitatoka nitaenda kununua mboga huko. Kwa hiyo ninapotoka na kununua mboga nitanyoosha. Mimi nikirudi nitajua jinsi gani ya kumdanganya mume wangu kwa bwana, huku nimekutana na foreni samaki zinaanza kusubiria, ndo anaanza kukaanga sasa hivi. Tamalizana namna hiyo bwana, lakini sio kuja kuniharibia mimi hapa, tafadhali nakuomba.
Stop nonsense. Stop. Shut up your mouth. Nitakupiga kichwa. Nitakuvunja meno mbele. We nani? Yani unajiona nani wa kunielekeza mimi wakati mimi mpaka nimekutafuta wewe wiki ishapita? That means natakiwa mimi ndio nikuelekeze wewe. Kuba beki zako, kuba baba beki. Shut up your mouth. Sikiliza maelekezo nayokupa ndio unatakiwa ufuate. Let's go get.
Mandingo, Mandingo, tafadhali nakuomba Mandingo eh. Mandingo nakuomba, mwenzio mume wangu uko ndani utaniharibia baba, utaniharibia mwenzio mume wangu nampenda, tafadhali Mandingo naomba utoke.
What nonsense. Hapa unaondoka ghetto. I don't care who is inside. Kuna beki zako. Wewe.
Mume wangu.
Vipi jamani? Mbona kama kuna ugeni mke wangu alafu mko hai hai tu mko nje vipi?
Mna huyo kakaangu hapa alikuja kunisalimia mara moja. Si ndio kaka? Wewe si kakaangu lakini. Eti kaka eh. Huyu ndo shemeji yako.
Ah. Sawa, sawa, mimi blaza, umeniita blaza au sio? Kwa hiyo mimi huyu ndo shemeji yangu au sio? Nakubali shemeji, nipe gwala. This is my sister blaza, yani huyu ni dada yangu kabisa kama alivyoniita kaka yake. Mimi huyu ni dada yangu ambaye tulizaliwa matumbo moja. Huyu unahitaji tumbo moja, mama moja, mama moja, tumbo tofauti, hivyo hivyo yani. Sasa sikiliza blaza, wewe si shemeji yangu, umemwoa huyu ambaye ndo dada yangu, anajifanya dada yangu. Yani huyo dada yangu, tusio kujifanya. Nyinyi mshakuwa mwili mmoja, mnashirikiana, mnakula kitanda kimoja, mnalala kebule moja. Sikiliza, mnashirikiana kitanda kimoja, mnakula chakula pamoja. That means you are bad the same. Nataka niwaeleze situation ambayo dada yangu alikuja kufanya kwangu. Don't quiet me, usinizuie kuongea. Sikiliza, I'm going to state straight kuhusu huyu dadangu. Dadangu alikuja kwangu Shemeji, umesikia? Akaja geto, akaingia ndani kwenye draw zangu akachukua 100,000 yangu. 100,000 yangu ya biashara zangu, si ndio dada alichukua hela? Alichukua hela. Sasa wewe ni mwili mmoja, fanyeni mnilipe langu.
Sasa mume wangu ndiyo anadai 100,000, lakini ndo nilimwambiaga kuwa nisubirie nitampelekea. Naona hapa amebado ana shida sana, anasema mke wake kule anaumwa, kwa hiyo ndo anaitaka hiyo 100,000. Mimi kwa sasa hivi hapa sijui kama utaweza kunisaidia nimpe. Anadai 100,000 eh.
Laki moja? Kimoja vipi? Yaani mbona anyway sawa. Sasa kwa sasa hivi mke wangu mimi naona kama siko sawa sana bwana shemeji. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama inawezekana angalau unipe wiki moja nitakuwa nimeshapata mshahara. Kwa hiyo nitakulipa hiyo pesa alafu mambo mengine yataendelea. Lakini kwa sababu umefika ni nyumbani, karibu, yani jisikie uko huru. Ingia ndani, utapewa chumba, utaelekezwa na mke wangu hapa. Alafu utakaa, baada ya wiki moja nitakupatia pesa yako, mambo mengine yataendelea. Au unasemaje?
Wiki moja tena mume wangu, afu mtu akae hapo ndani. Ah, kama hata sikubali kwanza, hata kama ni ndugu yangu. Kwanza mtu mwenyewe sio hata ni ndugu yangu, lakini sasa hapa unajua huyu mimi nimeshare naye naniu, nimeshare naye naniu, nimeshare naye naniu tumbo moja mama, nimeshare naye mama huyu, lakini sasa hawezi akakaa hapa ndani, mimi sikubaliani na hicho kitu.
Hizo maelekezo shemeji anaeleza. Sasa kama ulivyoweza kumwelezea sister kwamba kipato chako kimeyumba na hii wiki ni stay hapa muweze kuweka mambo yenu sawa. It's okay. Au unasemaje dada? Nakubali. Fresh, mimi nitakaa hapa, nitakula hapa wiki moja kikamilika bla zangu hii. Wewe fresh tu shemeji yangu utanigia tu 100,000 afu mimi nitayea. Kilo safi.
Ah, sawa kama ndio ulivyoamua.
Nakubali.
Ila chakula kwetu, kulala kwetu, maji ya kuoga tutoe sisi. Bado 100,000 tumpe, tunakata. Si ndio kaka? Tutakupa hata 50,000. Mjini hapa kila kitu cha kununua. Sasa tena ukae kila kitu kwetu sisi, mume wangu mimi namvunja bwana kweli.
Tulia tulia, mambo gani hayo unaongea wewe? Tulia, hela nalipa mimi. Bwana shemeji, jisikie uko huru, sawa? Kuwa huru kabisa, hapa ni kwa dada yako, nimeoa kwenu. Ningetumia Uswahili ningesema nimewaoa wote, kwa hiyo nina jukumu la kuwalisha, lakini sio mbaya. Nimemuoa dada yako, nadhani wewe kuwa huru, utaelekezwa chumba na mambo mengine yataendelea. Baada ya wiki moja nitakupa pesa yako, alafu sawa.
Naomba kwanza mnionyeshe chumba cha kulala, maana nimechoka.
Wewe kuwa huru, utaelekezwa chumba na mambo mengine yataendelea. Baada ya wiki moja nitakupa pesa yako, alafu sawa.
Aya kaka, tu nikakuonyesha chumba chako.
Yaani watoto mmechana ile barua niliopewa na serikali za mitaa kule na mwenyekiti nije kuwapa, mmechana. Sasa ninawaambieni yaani nyie siku mkija mnataka barua yoyote ile.
Mjumbe unajipa shida bure, watoto wameshashindikana. Naona yani hapo kwanza naona unapoteza tu muda wako. Watoto wameshashindikana. Watoto hawa sijui wamezaliwa na wazazi wao, sijui wamelelewaje, mimi hata sielewi.
Yaani wamama watu wazima wamekosa kazi ya kufanya, kazi ya kutusema sema sisi. Ah, tumefanya nini tena? Lipi jipya tulilofanya hapa mtaani mpaka mnaanza kutusema? Mtuambie wamama msioeleweka. Au wenzangu mnawaelewa?
Hata tuwaelewi kwanza. Wametoka alipotoka kwanza kutusema sisi wao malaya, sisi hatutaki kuolewa, kuolewa lazima. Uolewe leo kesho uachike, sisi tunataka. Kuolewa olewa ndoa.
Ukiona hivyo si superstar babu, ndio maana.
Hata hivyo ukiangalia yule mjumbe mwenyewe mjumbe kweli au mjumbe mtu tu?
Huyu mjumbe wa mchongo anaonekana kabisa. Maana mjumbe asieleweka, mjumbe akai kwake kutulia, asubiri barua zinazokuja, kazi ya kuchamba chamba tu watoto wa watu. Wao umenizaa mimi mpaka unakuja kunisimamisha unaleta habari zako. Alafu sikilizeni niwaambie kwamba sisi sio mambo tunayofanya ya kijinga. Sawa eh? Hamna watoto wa kuwakanya mpaka mje mtukanye sisi.
Naona yule mjumbe hana watoto. Hata kama hana watoto, kwa nini sasa aendelee kutusema sisi? Sisi tumefanya nini? Eti malaya, sio nini nini? Inamhusu nini? Kazi yake si ujumbe au? Eti jamani,
Kazi yake si ujumbe huyu.
Na kazi ya mjumbe kukaa nyumbani kusubiri vinavyojiri.
Kwanza niwaulize, hii barua mlikuwa mnaichana ya nini? Na kama mmeichana sio kwamba ndio mwisho wa kuwajibika kwangu kama mjumbe. Mjumbe nitabaki kama kuwa mjumbe na bado nitawajibika kuwaonya mtaa huu, kwa sababu mna tabia mbaya. Yaani hamueleweki. Yaani sijui tabia zenu zipoje. Wakipita wanafunzi mpo nao, mkienda huku hamuogopi kama kuna ukimwi. Yaani mpo tu, hata siwaelewi.
Mjumbe, hapa utapoteza muda wako. Hawa watoto hawasikii tena, majeuri. Hivi watoto gani hawa wasiosikia? Ina maana wanamdharau hadi mjumbe wao. Ni watoto wa aina gani? Ni watoto wa mtaani wameshindikana. Sasa niwaambie, kwa nini bukubuku zake wanakula?
Alafu huyo mjumbe, kwa nini huyo mjumbe kila siku anaongelea watoto wenzake?
Na ndio nashangaa sasa.
Kazi yake kuangalia watoto wenzake.
Hajazaa huyu, anaonekana hajazaa. Kwa ufupi huyu anazalia wapi?
Ana kazi ya kuwarusha
Kwa ufupi huyu anazalia wapi?
kama funza vile.
Kwa nini anakuwa kwanza anasema watoto wenzie? Watoto wenzie anamhusu nini?
Hafanani kabisa.
Mimi naenda kukiwasha bwana.
Kesi tu hao.
Huyu mzee atajulikana, mchawi sana huyu.
Mjumbe anafanya miayusho huyu.
Muone kwanza. Kakosa la kuwasema anakuja kutusema sisi.
Mjumbe mwenyewe anafanya miayusho, alafu nyinyi mnafanya nini sasa? Mnamwangalia eti. Mjumbe anafanya miayusho.
Sikilizeni niwaambie, hapa sasa hivi maisha sasa hivi hamna kuandafia. Lolote na liwe. Eti kaenda siku mfuata ndo cha wake, si ndo aje kutuchamba. Si hatuchambiki, tushashindikana toka kwa mama zetu wazazi, sawa?
Yule sawa, yule anaweza kuwa sawa yule.
Sawa,
Hata sasa.
Shida ndio uniweze.
Wewe anakuhusu nini?
Mbona mueleweki nyi watoto?
Yanakuhusu nini? Ndio maana wafupi waone kwanza kazi ya kusema watoto wa wenzenu tu.
Hivi huyo mjumbe mnamuelewa? Wewe kuhusu nini?
Yaani nyinyi ninachoambia hapa mtaani mmeshindikana. Hamuogopi dudu wala mende.
Na unaanzaje kuliogopa kimfano?
Yaani sasa kwa taarifa yenu ninachoambieni, nyinyi
Ehe.
Ukijiamini uliogopi.
watoto kama mmeshindikana, kwangu mimi mtakoma.
Hawa ndo anga wenyewe hao.
Achana nao mjumbe, watupotezea muda wetu.
Hawa ndo anga wenyewe.
Achana nao.
Sababu ukiwa kupenzi kijani basi.
Kama watoto wameshindikana, wanamdharau mjumbe.
Wewe mjumbe
Anapendeza uchawi.
Tuondoke.
Eti wewe mjumbe chao. Wewe mjumbe chawa.
Kwani nawahusu nini? Ina maana mimi sio kama
Hawa mimi nasema
Wewe mjumbe chawa.
mama yenu, amnioni?
hawa.
Wewe ni mjumbe chawa.
Eh?
Wewe mjumbe chawa.
Hawa nyinyi.
Hivi mna adabu kweli nyie?
Atuambie mjumbe chawa huyu.
Nyinyi mna wazazi?
Hata eleweki.
Alafu nyie sikizeni niwaambie. Mambo ya kutufuata hamna maneno ya maana, kazi ya kutusema sema hatutaki. Hamjazaa nyie. Kwanza mnazalia wapi na ufupi huo?
Sasa sikizeni niwaambie, sasa hivi hata mkibeba mimba barua kwa mjumbe. Kama mnamdharau mjumbe na hiyo barua sijui mtaipata.
Na mkiona mnatoa kwa watu zenu mnazileta kwa
Mjumbe tuondoke. Achana nao watoto washashindikana.
Nendeni waende. Usafi tu mvione kwanza. Jamani sikizeni niwaambie. Hivi hawa wanaonekana kama machawa mama Mwajuma au mnaonaje?
Kwani wanaonaje?
sio wanaonekana ni machawa Mwajuma hao.
Hao.
Sio ameagizwa.
Kila tukipita mjumbe bukubuku za barua, bukubuku, kumbe bukubuku zenyewe ndio hivi.
Shoga yangu tunafanya kazi ya kulipa. Sasa sikizeni niwaambie. Tunafanyaje kuhusu mama Mwajuma? Maana mwenzenu mama Mwajuma nishamchoka. Mama Mwajuma kila siku ni yeye na kutusema sisi.
Hiyo ndio kweli.
Oh, amuolewi. Mwenzenu Mwajuma kaolewa. Hivi nyiwe mama mnamweka kwenye kundi gani?
Kwanza chana na mama Mwajuma. Huyo Mwajuma yenyewe.
Kwanza nyewe mnaongea eti mama Mwajuma, sijui Mwajuma. Cha kwanza hapa kikubwa kwenye kikao hiki ni nani? Mwajuma. Kama nyewe mnafurahi Mwajuma anachokifanya?
Shoga yangu nimekutana juzi na mama Mwajuma. Ana kazi ya kuninyali na kunipandisha. Mwanangu kaolewa. Nyie mama wadada wa mtaa mmezidi kila siku amuolewi. Kaona kuolewa bongo. Tukiolewa wadangaji atapatikana wapi?
Hebu tulieni kwanza.
Kwanza anaolewa.
Niambie. Mwanaume wake Mwajuma yuko wapi?
Ameenda kuangalia mtoto wa chumba tu ndugu yangu.
Mwanaume wake hapa nini? Mwanaume Mwajuma unamjua wewe mume wake Mwajuma? Umemuona?
Nimuone wapi shoga yangu?
Afanani kwanza. Kwanza hata afanani.
Wewe umemuona?
Nimemuona shoga yangu chungu cha albadili.
Jamani, shoga yangu mimi sijamuona, huo ndo hata nimeukosa bibi wewe.
Alafu hivi mnajua Mwajuma anavyojishaua? Shosti Mwajuma kwanza siku ile ya harusi nakwambia, mume wangu huyo katoka sijui South Africa.
Pole.
Si mwanaume wewe.
Toba, ndoa yenyewe isofanyika wala mziki wala tarumbeta. Naye ana ndoa, bibi ana kijindoa.
Sasa mtakoma, tutakoma na tutakoma.
Kaolewa.
Mwajuma kila akipita Mwajuma.
Sasa sikilizeni niwaambie. Sikilizeni niwaambie.
Mwajuma na sisi na mimi.
Mimi si mwandafi mama Mwajuma wala si mwandafi Mwajuma. Huyo mama Mwajuma kwanza nishamchoka. Masuala yake ya kutusema kila siku hatujaolewa hatujaolewa kisa kaozesha mwanae ndoa yenyewe ya mchongo ile.
Kwanza kwenye ndoo tuulize atadumu.
Adumu wapi?
Hata wiki ya malizi kashaachika.
Anaonekana wewe mwanaume kanunua kiroba cha unga.
Akimaliza mwezi ndio anatoka na hela.
Kwani nyie mmemsahau Mwajuma na mama Mwajuma mmewasahau wakati kawaida yao, yaani ile jadi yao wale. Nyie sasa siku mbili nyingi.
Sasa sikilizeni niwaambie. Sikilizeni niwaambie. Sisi ni watu tusioshindwa na jambo. Cha msingi na cha mfereji hapa. Tunaunga trela kule kuyafuata mambo yetu.
Hivyo tu.
Wao sio wanajikuta wajanja, hata si wajanja zaidi yao. Twendeni tuwai kule.
Alafu mmesahau. Si ulipanga tufanye kitu fulani kile.
Kwanza na kweli jamani. Inabidi tujichangishe hela. Twende tukafanye jambo letu. Si mnajua tena bila tarumbeta mambo hayanogi shoga yangu. Una shilingi ngapi hapo wenyewe?
Hapo wenyewe hapo. Mambo yenyewe kuchekeshana. Mwenzako jana nimekopwa. Kwa hiyo kwa nacho mpewa buku ila la usafiri nimeukanyaga.
Hivi unamuelewa huyu kweli? Kapewa buku hii buku sina tusaidia kitu gani? Afu acha mambo yako. Tumeelewana tukakodi tarumbeta mambo mengine yaendelee. Unasema buku buku sabuku tunafanyia nini? Aya na nyewe wenzangu mna shilingi ngapi shilingi ngapi?
Buku mbili. Lete hiyo buku mbili. Na mimi hapa na shilingi 5,000. Na yule Mwajuma atatukoma ili tarumbeta tunaenda kulikodi.
Tena alivyokuwa na uchuna, yani niki
Wewe subiri nikwambie, hebu chukua kwanza hii.
Sikilizeni niwaambie shoga zanguni. Sasa hivi mambo ya kukopa yamepitwa na wakati. Sasa hivi twende kesh kesh tuelewane. We kapewa buku mwenzenu mnamuelewa huyu. Sasa sikilizeni niwaambie. Hapa bila lolote bila chochote inabidi twende. Kwa vile jambo letu tunalotaka ndo lile lile. Twendeni hapa hata na makofi, hata tukichukua kitu gani, ila twendeni tukafikishe ujumbe. Maana yule mama mimi mwenzenu nishamchoka. Au mnaonaje?
Mchawi mdomo tu hapo.
Wewe kwa vile umekopwa.
Kawaida tena ndo usinitangaze.
Ah, sikutangaza kitu gani unajiendekeza haya. Tufanyeni basi mambo hayo, tuendeni, muda huu unaenda.
Tuondokeni zetu, Tumpate huyu.
Twendeni.
Karibu.
Oh, Mwajuma mbona Mswahili wewe, eh? Wewe umeniambiaje?
Vipi tena?
Wewe umeniambiaje?
Tulikubaliana uje tena hapa? Si nilikwambia mimi nitakuja.
Acha kunizingua bwana.
Sasa nikuzingua na kitu gani?
Wewe si umeniambia utakuja geto uje kunipa niambie sasa umefanya nini sasa eh?
Ndio usubiri nije nikupe hizo laini mbili.
Mimi nilijua ndo yale yale tu rafiki yangu. Wewe mbona hivyo bwana? Wewe umeifanya Mswahili wewe eh?
Mimi Mswahili eh?
So unajionaje bwana? Mfanya hivyo bwana eh? Twende bwana.
Si nimekwambia, yani kwa sababu ushakuja hapa. Upate chochote, nilikwambia subiria kule nitakuja.
Acha kuzingua bwana.
Kilichokutoa kule miguu kama kata kisima kuja hapa unakuja kunigonga, unataka kuniharibia.
Sasa nimekuja kukukumbusha kwanza uliniambiaje? Sasa nimekuja kukukumbusha twende kule, una wajibu wako bidi ukatekeleze.
Sasa ndio nifuate kama kia ng'ombe vipi? Utulize kwanza, tuliza bolu. Nishakwambia subiria huko nitakuja. Unajifanya na kihehere kama huja mgonjwa au?
Sasa wewe. Sasa toka saa 2 mimi kama kuna kitu nimejiboost mpaka sasa hivi saa 9 rafiki yangu ataka nife.
He? Makubwa. Samahani sana mume wangu yuko ndani afu na wageni, sawa? Kwa hiyo sitaki niongee na mambo mengine hapa. Kwanza haunidai.
Oh bwana Mwajuma, msikia bwana. Mwenyewe nitabadilika sasa hivi bwana.
Badilika, badilika.
Umesikia? Nitachange sasa hivi bwana.
Changing, change.
Twende basi na mbona hivyo?
Niende wapi?
Vipi hapa? Mbona nasikia kama mnazozana makelele, mnataka nini hapa nyumbani?
Wewe naye Mandingo wewe vipi? Kwanza umekuja kufanya nini huko?
Yule dada yangu nipo kwake hapa.
Wewe dada yako?
Kwa leo hujui?
Wewe dada yako toka lini Mandingo?
Wewe Mandingo, mimi nakujua vizuri sana wewe. Yaani hapa mimi kuna mchezo nishauona, mchezo umechezeka Mwajuma, ndo maana hujaja. Wewe Mandingo wewe. Kumbe wewe hujaja sababu ya huyu au sio? Eh?
Oya, ngoja kwanza. Kwa hiyo unanijua mimi vizuri au sio?
Asokujua wewe nani bwana Mandingo, asokujua wewe nani eh? Asokujua wewe nani?
Sikiliza Mwajuma Kidole, swala lako la kunipangilia blaza, watu wana understand kama umezaliwa peke yako. Umeona sasa mambo yanaanza kuwa hadharani na wewe.
Kaka.
Wewe bwana wewe sikia bwana wewe sikia. Kumbe ile ahadi ulioniambia afu hujaja kuitekeleza sababu ya huyu. Wewe bwana, mimi ninachojua hapa wewe bwana, huyu mimi namjua vizuri tu Mwajuma Kidole. Au vipi? Chukua jeo tuondoke, amka twende. Yaani wewe hapo ulichokifuata mimi nakijua wewe Mandingo, ulichokifuata mimi ndio nimekifuata wewe.
Lakini ngoja, kama unamjua huyu Mwajuma Kidole, mimi si Mandingo Kidole.
Wewe Mandingo Kidole kalini? Akatoa Mandingo kidugu. Wewe Mandingo Kidole kalini?
Sasa sikia, usilete manyaunyau hapa tukasanuka. Mimi mwenye mwizi kama unavyokuja wewe kuiba.
Ehe. Sasa unasemaje huyo dada yako?
Ah, hiyo chura hiyo forget.
Chula wapi sasa? Sikia Mandingo, mimi ukashanichanganya. Kuna siku amekuja geto kanifanyia machegeta akachukua yangu akakimbia nazo. Leo asubuhi nimekuja hapa akaniambia oh nitakuja huko na msemo wake sio nitakupa laini mbili sio ndo nini. Afu kumbe hajaja sababu yako. Afu Mandingo unajua mwenyewe poa na kuangaliaga wewe.
Ngoja kwanza, Mwajuma Kidole, kumbe laini mbili unatoa. Alafu mimi unaniyeyusha hela yangu makopi kwapi ndani nini unachambua.
Oye Mandingo, subiri kwanza.
Nitakiwasha hapa. Mimi na pretend siku ya pili nipo hapa najifanya ze brother nini akiondoka nini nachukua laini moja, kumbe laini mbili unatoa.
Wewe nimekuambia saa ngapi kabla natoa laini mbili? Nimekuambia saa ngapi?
Moja. Wewe mbona ni upo?
Mpaka siku
Shoga, zima mziki tumpe maneno yake. Zima mziki shoga tumpe maneno yake. Tuona.
Hello?
Jeshi la watu wanne upo. Yaani tumejipanga shoga. Kama ukufunzwa na mama yako, ukufunzwa na Manyakanga. Shoga leo mziki umeuingia.
Wewe! Aha!
Zena naomba mpe.
Weka kituo shoga yangu tusaidie.
Wewe
Mwanamke uliokosa stara umeolewa lakini upo na vikaragosi wawili. Haya hawa nao wametokea wapi? Jamani wawe.
shoga makubwa.
Nani amjionee huruma? Wameingia kwenye upepo wa kisulisuli. Huruma jamani.
Shoga umegeuka gari la taka. Kila takataka babu unazibeba.
Jamani.
Umegeuka smack wewe.
Gari ya taka
Inahusu. Inahusu.
jamani, jamani, dada kila mtu aingia bibi wewe umeishiwa shoga yangu umeolewa lakini kama hujaolewa jamani hata stara huna.
Una haya.
Ai bibi wewe mpenya kangako stara bibi wewe. Kaa. Huoni aibu kwanza mwanamke unatuaibisha bwana, huoni aibu? Unapita pita katika wanawake watoke na huyu naye anatoka mwanamke lakini sasa hawana nia atutue huyu jamani.
Kushuti. Hebu kaone kwanza kalivyokuwa kama Piliton. Wewe si ndio uko unajichamba eti nimeolewa, sijui nimefanyaje. Shoga kuolewa utakuwa wewe. Na wewe bwana
Shoga
Una haya. Wewe bure kweli angalia vile una haya.
Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Mwalimu wa masi alinichapa kisa hisabati. Leo nina ndinga nauliza yeye yuko wapi? Yupo shuleni anakula vumbi la chaki. Maisha yamebadilika, sisemi unafiki. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi?